Nilijua ni wewe Sandra. Nilijua tu. Hivi unanitaka nini wewe Sandra? Una shida gani kwangu Sandra wewe? Eh? Sandra, wewe ni shetani. Una shida na mimi? Una shida gani Sandra? Sasa sikia, namtaka cutie wangu hapa.
Unataka ujue shida yangu? Shida yangu mimi sitaki uishi na yule mwanamke. Nataka urudiane na mimi. Make mke wake ninao mimi. Muda wowote ukikiweka masharti naweza kwa utachagua wewe. Umwache mke wako uje kuishi na mimi au huyo mke wako nimuue.
Unafurahisha kurudiana na mimi. Sandra, umeanza kuota sasa. Tena unaota mchana. Sasa endelea kuota hivyo hivyo ili uamke umekojoa kitandani useme ulikuwa unaota, kumbe umekojoa kweli. Uchukue godoro na shuka ukaanike. Ila kunipata mimi never ever Sandra, haitaka itokee. Wazungu wanasema never happen. Sikia sasa, namtaka cutie wangu hapa. Ulishapoteza nafasi yako Sandra, umeshapoteza nafasi yako kabisa. Yaani nafasi yako aliichukua cutie. Sijui unanielewa? Namuhitaji cutie wangu hapa.
Na wewe endelea kukaza hivyo hivyo, nione kama huyo mke wako utampata, kwa sababu yuko kwenye mikono. Sasa sina maneno mengi sana. Ninachokitaka hapa hivi, ninachokitaka mimi ni wewe urudiane na mimi, na ili nikuamini, nipe hati ya nyumba yako na unipe dokumenti zote za kampuni lako. Baba, fikiria bado mapema. Kama unajibu nipe sasa hivi, na kama hauna utanitafuta, na ukichelewa ndani ya siku hizi ni ngapi? 2 day mke wako.
Ama kweli mapenzi hayaeleweki, nampenda kumbe na mapenzi feki. Dunia da, ulimwengu shujaa, kweli umenifunza mengi.
Hello? Naomba tuonane mara moja.
Kama ni mtoto alishaondoka, kipi umerudia tena?
Nyumbani kwangu.
Kama mapenzi yameshakwisha, kipi kimekuleta tena? Mke jeuri, mwanamke jeuri, mke jeuri, mwanamke jeuri, umekuwa mwanamke jeuri, mwanamke jeuri, umekuwa mke jeuri, mwanamke jeuri.
Huyu mwanamke kazidi sasa. Yaani namaanisha Sandra. Sandra amezidi. Nadhani naelewa kila kitu kinachoendelea kati yangu mimi na Sandra.
Ndio.
Sasa Sandra kamteka mke wangu. Kamteka cutie. Na anachohitaji sasa, anahitaji nirudiane naye. Sandra yule mwanamke ni katili sana. Sandra ni muuaji. Ananipa masharti sasa, eti mimi nimpe dokumenti za kazi yangu, za kampuni langu Nimpe na hati ya nyumba yangu ili aweze kuniamini, ili mwanamke wangu Cute awe salama.
Mr. Kagunda, hiyo haiwezekani. Yaani kama ukimpatia dokumenti zako za kampuni na ukampatia hati ya nyumba, utapokonywa kila kitu.
Kiukweli nampenda Cute. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Namhitaji sana na Cute wangu. Nimemisi sana.
Basi fanya hivi, chukua namba yake ya mke wako.
Hivi inawezekana eh?
Ndio. Mr. Kagunda. Basi inaonekana imo ndani.
Inawezekanaje? Kasabuku, naomba unisaidie.
Mr. Kagunda, mimi cha kukusaidia. Unipatie namba ya huyu mwanamke Sandra. Alafu mimi nitakuwa namtrack kila sehemu anapoelekea. Nitakupatia namba.
Naomba unisaidie Kasabuku.
Tutumie kwenye SMS.
Naomba unisaidie ndugu yangu.
Ah, asante sana.
Haya. Karibu sana sasa.
Asante.
Ama kweli mapenzi hayaeleweki, napenda kumbe na mapenzi feki.
Sandra, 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 huyu mwanamke.
Dunia daa, Mungu shujaa, kweli ume
Nitakuua Sandra.
Mr. Kagunda, kama tulivyoongea kwenye simu, kitu mwenyewe ndio huyo hapo. Ndio aliyekuwa wa mwisho kuongea na yule binti.
Alafu huyu binti si ndo?
Ndio mimi.
Kagunda, unafahamiana naye huyu binti?
Huyu binti tuligongana wakati mimi naelekea stendi.
Ndio mimi. Naitwa Jillian. Mimi ndio mtu wa kwanza kupewa hilo dili. Na nilipokuona tu nitokea kuvutiwa na wewe. Ukitaka nikusaidie, kuna sharti hilo. Nahitaji kulala na wewe siku moja.
Jillian, hamna msaada mwingine?
Hamna msaada mwingine tofauti na huo.
Mr. Kagunda, kuna option mbili tu. Umpate mpenzi wako au usimpate. Jibu ni kwako.
Nafanya hivi kwa sababu nampenda mke wangu. Lakini kiukweli sina hisia zozote kabisa naye.
Ama kweli mapenzi hayaeleweki, nampenda kumbe na mapenzi feki.
Jukumu langu nimetimiza. Umebaki wewe.
Dunia da, ulimwengu shujaa, kweli umenifunza mengi. Kama ni mtoto alishaondoka, kipi umerudia
Usijali, mke wako nakupatia.
Nampata wapi mke wangu?
tena? Kama mapenzi yameshakwisha, kipi
Nitakutumia location.
Usivunje ahadi yetu.
kimekuleta tena?
Sana nimekuelewa.
Mke jeuri,
Asante kwa kazi.
Kuwa mwaminifu.
mke jeuri.
Habari zenu?
Sema kilichokuleta.
Madam kashamalizana na Kagunda. Kwa sasa yuko huru.
Taarifa hiyo hatuna sisi.
Hamniamini?
Sio kwamba hatukuamini. Tunachotakiwa hapa tumcheki sister, tujiridhishe.
Hamjui kama mimi ndo nilifanya mpango mpaka mkamkamata?
Wasikilizeni wanangu, niwaambie kitu. Kwanza huyu mchumba tu. Hapo unachofanya wewe tumwachie. Dakika za mwisho akileta mizinguo tunamnasa yeye. Sikia sasa nikwambie. Sio kwamba ulitusaidia kumleta afu uje tuzingue. Hatutaki mieyusho hapo. Ukituwezesha kuleta dakika za mwisho tunasebenza na wewe. Sio unanielewa? Kwa mwanangu ufungulie wewe.
Najua unampenda sana Cutie, hata mimi nakupenda sana mke wangu, lakini nimekosa chaguo mke wangu. Nimekuchiti mimi tena kwenye kitanda chetu Cutie, nisamehe sana. Mimi ni mkosefu Cutie, mimi ni mkosefu, nimekosea sana, sistahili kusamehewa. Mimi nimekuchiti Cutie, nimekuchiti sana Cutie, nimekuchiti Cutie.
Ama kweli mapenzi hayaeleweki, nampenda kumbe na mapenzi feki. Dunia da, ulimwengu shujaa, kweli umenifunza mengi. Kama ni mtoto alishaondoka, kipi umerudia tena? Kama mapenzi yameshakwisha, kipi kimekuleta tena? Mke jeuri, mwanamke jeuri, mke jeuri, mwanamke jeuri, umekuwa mwanamke jeuri, mwanamke jeuri, umekuwa mke jeuri, mwanamke jeuri.
Baby ndo wewe uliyeleta shida ya moyo wangu, vipi nikuelewe wakati umevunja ahadi zangu?
Na sitaki kuamini leo penzi letu halipo tena.
Na ulinijua nikakujua kwamba moyo wangu ndo mali yako, hazifutiki kumbukumbu, na wewe ndo umebeba furaha yangu.
Mke jeuri, mwanamke jeuri, mke jeuri, mwanamke jeuri,